Mchezo ambao ilibidi uzikutanishe timu za Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji ulihairishwa mara baada ya Dodoma kupata ajali wakiwa wanatoka kule Ruangwa Lindi. Mara baada ya kuhairishwa kwa mchezo huo, taarifa mpya kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania inasema, taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imeupangia tarehe mchezo namba 148 wa Ligi Kuu NBC kati ya klabu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam na Dodoma Jiji kutoka mkoani Dodoma, uliokuwa umeondolewa kwenye ratiba ya ligi baada ya klabu ya Dodoma Jiji kupata ajali walipokuwa wakisafiri kutoka mkoani Lindi. Mchezo tajwa hapo juu utapigwa Machi 14 mwaka 2025 kuanzia saa 10 kamili alasiri kwenye uwanja wa KMC Complex uliopo mkoani Dar es Salaam. Wadau wote wa mchezo huo zikiwemo klabu shiriki wamepewa taarifa hii ni kwa ajili ya kuendelea na ratiba ya maandalizi. Bodi inawatakia wadau wote maandalizi mema ya mchezo huo pamoja na mingine iliyofuata. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB. Na taarifa hii imetolewa leo Machi 4 mwaka 2025. Huu ni mchezo ambao utaendelea kuweka vizuri au kuendelea kusimamisha ushindani kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao mpaka hivi sasa Yanga bado wapo kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wanaongoza ligi wakiwa na jumla ya alama 58, wakati Simba Sports Club na michezo 22, wakati Simba Sports Club wao wana alama 54 wakiwa wamecheza michezo 21. Sasa Yanga wao wana advantage ya mchezo mmoja mkononi, yani kwa maana wametangulia, wao wamecheza michezo mingi kuliko Simba Sports Club. Lakini weekend hii story pekee ambayo ipo kwenye vichwa vya habari au ambavyo ipo kwenye vichwa vya mashabiki ni kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao utazikutanisha Simba pamoja na Yanga weekend hii. Wakati huo mchezo ambao ulikuwa ni kiporo wa Simba Sports Club ulikuwa ni mchezo huu kati ya Simba na Dodoma Jiji, mchezo ambao tayari umekwisha kupangiwa tarehe ambayo itaamua nani atakuwa mshindi wa mchezo huo na ili ratiba iweze kuendelea kama ilivyopangwa. Na mchezo huo utapigwa Machi 14 mwaka 2025. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kuandika comment kwa kile ambacho unakitazama hapa kupitia Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.